Assalamu alaikum, kwa majina naitwa Ramla Said Omar, ni mheshimiwa wa Mombasa County, nominated MCA na represent walemavu wa Mombasa County. Mimi pia ni mwanzilishi wa chama cha Al-Muqtadir Ability Center. Nashukuru kwa uwezo wa Mungu kwa kufikia hapa nilipofikia leo. Nataka kuambia jamii kwa hii historia yangu ni kuwapa wazazi moyo, waangalie watoto wao walemavu kwa mahaba na kuwafunza. Mimi nashukuru wazazi wangu wamenifunza uzuri nilipokuwa mdogo, hawakunifungia nyumbani. Walipojua tu nina hitilafu fulani, wakaanza kunipeleka kwa matibabu ya physiotherapy na kupima bongo. Kwa bahati nzuri bongo langu ikawa ni nzuri, lakini imeathirika kidogo kwenye nerves zangu na ikasababisha mimi niwe na ulemavu wa cerebral palsy. Japokuwa wazazi wamejua kuwa nitakuwa mtoto mlemavu, hawakufa moyo, wamenipeleka shule za kawaida. Nimesoma na wanafunzi wa kawaida na nikapewa special attention kwa sababu ya ulemavu wangu, na wazazi wangu hawakunibagua. Wamekuwa wakifanya mambo pamoja na ndugu zangu, wakinichukulia kama mtu wa kawaida. Hawakunionyesha kuwa mimi na tofauti yoyote. Nikifanya makosa napigwa ili nijue nafanya makosa, na nikifanya zuri nasifiwa ili nijue nimefanya jambo zuri. Kwa hivyo walemavu wote lazima kufunzwa ni muhimu, na kupigwa kimahaba ni muhimu ili mlemavu ajue makosa yake.
Mheshimiwa Ramla tulikutana tangu 2004 wakati tulipokuwa shule ya Mombasa Polytechnic. Mombasa Polytechnic yeye alikuwa anachukua Information Technology na mimi nilikuwa ninafanya Computer Engineering, lakini kuna ofisi moja iliyotukutanisha inaitwa Muslim Union. Nimemjua kitambo Madam Ramla wakati ambapo tuko hali za masomo, akiwa mwanafunzi ambaye ana bidii, ni mchapakazi, anaelewa, tukisaidiana hapa na pale kupitia mfumo wa elimu. Nilipokuwa kazini around 2006 ndio nikammeet tena akiwa anatafuta attachment. Katika harakati ya kutafuta attachment hii ilimpa changamoto kwamba kila akifika katika kampuni alikuwa hapati kazi, hachukuliwi. Hii ilikuwa challenge kubwa kwake.
Mpaka nikimuona alikuwa bado mzazi wake imebidi arudi tena amshike mkono awe ni mwenye kutembea naye ambaye ni mzazi mama. Tukakutana kama mimi ni mwalimu wa kompyuta ndani ya MEWA, Muslim Education Welfare Association. Nilikuwa mwanzilishi wa hapo, na Mama Ramla aliponifikia nikamwambia tuungane pamoja hapa, nitakuwezesha. Tulitengeneza hali ya kwamba akaingia pale kazini MEWA. Kazi yake nikampa kubwa ni kufundisha kwanza. Tulivutana sana juu ya kufundisha, akitaka kazi ya kwamba yeye awe ofisini, awe amekaa pata kazi ambayo atakaa, pengine ni kutype, kuprinti, kupeleka karatasi huku na huku basi. Ila nilijua ili uwe kiongozi ni lazima upitie ualimu, kwa sababu ndio utajua watu wanakuelewa vipi, unapitisha information na namna gani ambapo wewe unaweza kuwa influencer of change.
Nilipomaliza form 4, nilipomaliza college, nikafanya kazi za biashara za nyumbani. Nikaona hizi mambo yangu, mimi napenda kusaidia jamii. Nikaamua kuingia kwenye jamii na kuanzisha chama chaitwa Al-Muqtadir Ability Center. Hiyo chama nimeanzisha kwa nia ya kutetea jamii yetu ya walemavu. Yale mamangu na babangu alonifunza, nilitaka jamii wengine pia wawape motisha walemavu wao. Nilitaka jamii wasifungie walemavu wao kwa sababu pengine wafungia baraka nje. Mwanzo mwanzo nilipoanza kazi ya jamii, familia yangu waliona napoteza wakati wangu kwa sababu ilikuwa haina mapato, ni kwenda kujitolea. Lakini sikufa moyo, nilifanya kuniniunda chama, nikaanza mikakati ya kuwaempower walemavu. Tukaanza na kushona viatu, tukaanza na kufanya event na kutoa chakula na vifaa vya walemavu na bado wadhamini. Ninazungumza na wadhamini wanisaidia na mimi nasaidia jamii ya walemavu. Na wazazi walipoanza kupata heshima katika hii kazi ninayofanya, ndio na wao wakaona nafanya jambo la muhimu, japokuwa sipati pato la maana.
Katika harakati za kumsaidia Ramla wakati tuko naye MEWA kama volunteer, tulikaa chini tukaangalia which ways tunaweza kumsaidia Ramla wakati huo ili aweze kujimudu katika kimaisha na ili aweze kutimiza ndoto zake alizokuwa nazo katika hali ya kusaidia ndugu zetu ambao wako na ulemavu. Kwa hivyo tulikaa chini tukaangalia zile harakati za Ramla ambazo tuliziona zina ubunifu na zina jitihada na zina bidii ambayo malengo yake yalikuwa kwa makubwa ya kuweza kuwasaidia walemavu wa Mombasa. Kwa hivyo tulimadvise Ramla aweze kufungua shirika lake mwenyewe ambalo linaweza kusaidia watu kama yeye. Kwa vile yeye ana sauti ya kuongea, Ramla ni aweza kukimbia, Ramla anaweza kufanya kitu chochote kama mtu mwingine ambao anaweza kufanya ambaye yuko sahihi. Ni zile bidii zake, hakujichukulia kama yeye ni mlemavu, ndio maana akaweza kuwa kiongozi wakati huu mpaka sote tunamheshimu na jina kumwita mheshimiwa.
We made a lot of draft constitutions and strategic documents to realize which area that she want to pursue. And we settled for area of education programs and economic well-being of disabled community. So we also quickly made a draft constitution, and we came up with a name, which we finally adopted as a group. In the process, we also incorporated other Disabled members who Ramla already knew before, and we were able to register the association, which is called Al-Muqtadir. So our initial work, as you know, it's not something easy. So we had to lobby the community, we had to look for a place where they could be able to initiate the programs and continue. You know, as well, Mewa was also on another platform, but again, we were having so many programs at that time. So it was not easy for her to secure a facility where she can continue with her program. So at that time, we talked to the chief of Majengo, and he was willing to help us. And I think we got a place where it was our first place where Al-Muqtadir Association settled down, and we continue with our program from that place. The first program I remember that we wanted to initiate was a computer class, because of course Ramla has that strength of IT skills and knowledge, and it was easy to start with that program. So I think we got a lot of people who were interested to participate in the computer program. And we also got well-wishers and donors who came and support in terms of providing computer facilities as well as contribution to support other maintenance work. So Alhamdulillah, I can say, I think it was a very successful initiative, and we were able to rise from that platform and be able to do so many other work together.
Mimi ninafurahi sana kwa sababu mambo mengi nimekuwa na Ramla akifanya na mimi nikiwa nyuma yake. Tuanze kusema kwamba talents za walemavu zimeinuliwa sana na Mheshimiwa Ramla akifanya mambo mazuri jinsi ya kutafuta donors mpaka walemavu wanajisikia wako kwenye community ya kisawasawa. Nitasema hivi, mimi kama Husna, Al-Muqtadir Ability Center imenipa nafasi ya kufanya kompyuta, nikasoma, nikamaliza, nikapewa certificate yangu. Na nikiendelea kusema kuwa Al-Muqtadir Ability Center imekuwa haina ubaguzi kwa mlemavu, sio Muislamu wala Mkristo. Wote wamekuwa wakiwekwa kama kitu kimoja, kama clan ya disability upande moja.
Kwa muda mrefu mimi nilikuwa natafuta kazi, lakini siku moja nilipokuja kujaribu hapa katika ofisi ya Al-Muqtadir Ability Center, kwa ofisi ya walemavu ambayo inasimamiwa na Madam Ramla Omar Said, akaniandika kazi. Kwa kweli nafurahi kufanya kazi katika hii ofisi ya Al-Muqtadir Ability Center. Kwa kweli tangu kitambo mimi nilikuwa ni mpweke sana, nilikuwa najiona hii hali yangu si ya kawaida. Nilikuwa nikitembea njiani watu wananiangalia, wanashangaa na mimi. Kwa kweli hii hali sikuipendelea sana. Lakini tangu nianze kufanya kazi hapa Al-Muqtadir nilipata challenge kwa kuona watu wako katika hali kushinda hii yangu. Manake kuna watu naona mtu hawezi kutembea, yeye atambaa kichini. Kwa kweli hii iliweza kunipatia morali, kama mimi niko hivi naweza nikatembea, naweza kukimbia, na mwenzangu yuko chini yeye anatambaa.
Mheshimiwa Ramla ni mtu ambaye yeye anapenda sana walemavu wenzake na amejaribu kutusaidia katika kupata vifaa vya kutembelea, hizi gari za wale ambao kidogo wako na matatizo zaidi ya kutembea. Basi ni mtu ambaye yeye kila wakati akifikiria, anafikiria masilahi ya walemavu. Si mtu ambaye ana ubinafsi, na kila jambo atakalolipata hata kama ni lake kibinafsi, yeye hujaribu sana kulileta kwa walemavu ili liweze kufaidisha na walemavu wengine.
Mheshimiwa Ramla amenisaidia mambo mengi sana. Ilikuwa napanda katika tuktuk nalegeshwa napanda katika tuktuk nalegeshwa katika tuktuk, lakini Ramla amenisaidia kunipa gari. Ilikuwa mimi nimeweza kusoma skuli nimesoma mpaka form 2, lakini nikasikia katika Rahma, kama kuna computer packages pale kwa chifu wa Majengo, ndio mimi nikajiunga nikasoma hapo. Namshukuru Bwana Ramla, mpaka sasa hii nimekuwa vice chairman wa Al-Muqtadir.
Kwa majina naitwa Solomon Ariko, ni mtu anayeishi na ulemavu wa mguu ama physical challenge, na ni mtendakazi katika ofisi ya Mheshimiwa Ramla Said. Mheshimiwa Ramla Said ni mwakilishi wa jamii wanaoishi na ulemavu katika County Assembly ya Mombasa. Mheshimiwa Ramla nilimjua wakati wa mzee wetu aliyetuacha marehemu Okello. Tulikutana katika hizo shughuli za hiyo matanga na tukakaa tukaongea mengi zaidi. Nilimtambua kama mtendakazi anayejituma usiku na mchana. Nilimtambua kama mtu asiyebagua mtu kutokana na dini, rangi wala kabila. Nilimtambua kama mtu ambaye amejitolea sana katika shughuli za kutetea ama kupigania haki za walemavu kwa jumla. Ni mtu asiyependa mlemavu kudhulumiwa, ni mtu asiyependa mlemavu kudunishwa, ni mtu asiyejipenda yeye peke yake, ila ni mtu anayependa watu wote na anaweka kila mtu sawa na mwenzake. Na kwa hayo na jukumu lake na bidii zake namshukuru. Pia nashukuru Mheshimiwa Ramla amenisaidia nikapata kazi katika ofisi yake ya County Assembly na ninafanya kazi katika ofisi hiyo. Mungu ambariki na amzidishie. Asanteni.
Nilijiunga na chama cha Mheshimiwa Ramla miaka ya zamani, takriban kama sahii yaelekea miaka 10 iliyopita. Nimekuwa karibu na Mheshimiwa Ramla. Kukiwa na shughuli yoyote, Mheshimiwa Ramla ananipigia simu, ananiambia, Islam, ningependa uende mahali fulani ukawakilishe chama na pia ukawakilishe jamii ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Kupitia kwa mikono ya Mheshimiwa Ramla nimepata ujasiri ambao ni ujasiri sikuwa nao kabla sijakutana na Mheshimiwa Ramla. Nilikuwa niko na uoga, nilikuwa sina nguvu hata kutembea barabarani mahali kuna umati. Lakini Mheshimiwa Ramla alinionyesha kuwa mlemavu, hasa mlemavu wa ngozi, sio mwisho wa maisha. Naweza nikasimama na nikakuwa kivutio kikubwa sana mbele ya watu. Cha pili na ambacho kwangu mimi nakiona ni kikubwa ni vile mheshimiwa yeye binafsi ameweka walemavu mbele, na chochote ambacho kinahusu mlemavu, Mheshimiwa Ramla yuko pale. Haki yoyote ya mlemavu ambao kidogo inataka kukeukwa, Mheshimiwa Ramla yuko pale. Na ni mtu ambaye ukiwa na tatizo ama lipo ambalo linakusumbua, umuite Mheshimiwa Ramla, kamwe hatakataa kuitika wito wako. Hata kama kwa njia moja ama nyingine hatakuwa pale, lakini atatafuta njia nyingine mbadala ambayo itaweza kumwakilisha pale. Na wapo wengi waliotangulia kwa kuwa wakilishi wa walemavu katika hii kaunti yetu. Sijasema hawakufanya kazi, lakini Mheshimiwa Ramla kwa upande wangu naona amefanya zaidi ya wale waliomtangulia yeye.
Mungu akajalia mwaka wa 2013 nikapata kuingia CDF ya sita kuwakilisha walemavu kwa sababu ya chama ndoiunda kuempower walemavu. Kazi nilikuwa naofanya kwenye chama nilikuwa nasomesha walemavu kompyuta, kwa sababu wengi walikuwa hawajui namna kuchukua kompyuta, na siku hizi kama hujui kompyuta ni kama uko nyuma. Pili, na tuwapa chakula. Tatu, tuwapa nguo siku za Ramadhani. Nne, Tuwapa vifaa vya kuwasaidia kama wheelchair, crutches na vinginevyo. Twafanya awareness ya kutembea, twaenda radio stations kama Radio Rahma kuzungumzia ulemavu, twafanya events za talent show ya kuonyesha vipaji vya walemavu kama kushona, kuimba na sports, ili jamii waone kuwa walemavu pia wanaweza na ni binadamu kama watu wengine. Tatu, mwisho tumekuja na Malkia Award kutuza walemavu wanawake ambao wana vipaji na vyeo kwenye jamii na hawajatambulika. So far kwa miaka 3 tumeweza kutuza wanawake 30 kwa kuwapa platform ya kuonyesha kuwa yeye ni role model, yeye ni parent wa mlemavu, yeye ni mwanaspoti, yeye ni na kadhalika. Na hii yote nafanya ni kuwakuza kimaisha, watu watambue kuwa walemavu kila aina wana vipaji na kitu ambacho taka ni support ya serikali na support ya jamii. Na mimi alhamdulillah nimetuzwa mara nyingi hapa Mombasa, nimetuzwa Nairobi, nimetuzwa South Africa, nimetuzwa London, nimekwenda Global Summit New York, nimekwenda Amerika kusomea mambo ya walemavu.
Kwa majina mimi ni Abdurrahman Abdullah Muhammad Skandar. Mimi ndio director wa Al-Imdad Foundation Kenya. Nina fahari kubwa sana yani, kwa kuweza kufanya kazi na mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa nguvu za ndani kubwa sana za kuweza kusaidia watu wanaoishi na ulemavu na pamoja na kuweza kusaidia watu wengine kwa kawaida. Mheshimiwa Ramla, tumekuwa pamoja katika safari ndefu ya kutoka takriban mwaka wa 2014 katika hali ya kuweza kusaidiana namna ya kuwainua wale ambao wasiojiweza wakiwemo walemavu, na tumeweza kushirikiana na yeye kwa sababu ya kumuona ni mtu mwenye mwelekeo mkubwa sana wa kupenda kuwasaidia especially hawa watu ambao wana ulemavu, wanaishi na ulemavu. Na baada ya kumuona kwamba anajitolea kwa muda mrefu, hapo ni kabla hata hajakuwa katika uongozi wa kisiasa ama kuchaguliwa kama nominated MCA wa people living with disability, bal alikuwa kwenye ground, alikuwa kwenye uwanja wa kusaidia watu na alikuwa hachagui, akifanya kazi kwa moyo wake wote na pamoja na kutumia resources zake mwenyewe na za marafiki zake na za familia zake. Kwa hiyo tukafanya na yeye kazi tofauti tofauti, na mara kwa mara akawa akitutembelea na akitupigia masimu kwamba tusiwasahau walemavu, na ni kweli tukajaribu kama shirika kuweza kushirikiana na yeye na tukaweza kuwafanyia ndugu zetu wanaoishi na ulemavu mambo mingi yakiwemo kuwanunulia desktop computers, kuweza kuanzishia madrasa na kuweza kuwafanyia zile empowerment programs, kuweza pamoja na yeye Ramla kutushika mkono kuweza kuwafikia walemavu wengi sana kwa mipango ya kuwapatia chakula, Na mipango kadhaa ya kuweza kuwasaidia na kuwainua ndugu wanaoishi na ulemavu.
Bi Ramla naweza kusema nimemjua miaka mingi sana, zaidi ya 15 years, akiwa bado msichana anamaliza shule, akiwa Mewa na kwenda training, akisoma, nikimuencourage by then ni board member wa Mewa, nikimuencourage kusoma, tulikuwa tukikaa tukizungumza, na nampendea kitu kimoja, mashallah, atakuuliza maswali na ukimwelezea atachukulia na atafata. Na atafata kile ulichomwambia afanye, anafanya. Mpaka imekuja kipindi cha yeye kwenda zake US on International Leadership Program, ambaye mimi niliwahi kwenda kabla yeye. Akaja akaniambia, Mama Zakia, wewe ulikwenda kwenye hii program, mimi nitakuwa vipi? Nitaenda vipi? Nikajaribu kumwelekeza, nikamwelekeza, nikampa njia na alhamdulillah, I'm proud of her when she got. Alipofika kule alifanya mambo zaidi ya yale mimi niliweza kuyafanya nilivyokuwa kule.
Kama rafiki, Ramla ni mtu mwaminifu, ni mtu ambaye waweza kumwamini na pia ni mtu ambaye anipenda sana. Kutokamana na Ramla kuna mambo mengi ya dini na dunia pia amenifundisha. Amenifundisha kuzungumza na watu bila hasira, namna ya kuishi na watu. Na pia nilipoanza kufanya kazi na Ramla, akili yangu ilikuwa inanituma walemavu ni watu ambao wingi ni ombaomba, ambao wana mambo mengi ya chini chini, lakini kutokamana na Ramla nimesoma kuwa walemavu ni watu waaminifu, watu wakarimu na ni watu binadamu kama sisi. Kama rafiki, Ramla amekuwa my number one supporter, my number one fan na pia ndo right hand yangu. Na kama boss, Ramla ni bosi mzuri, mkarimu, hakubali mtu yote kudhulumiwa. Licha ya kuwa apigania walemavu, na mimi hata ambaye si mlemavu amesimama na mimi kwa hali na mali.
Nimeweza kujua Ramla miaka zaidi ya 6 iliyopita, wakati nilikuwa nafanya na shirika moja ambaye inahudumia walemavu, na wakati huo alikuja kama kushauriana na mimi kuhusu namna atakavyosaidia walemavu katika Al-Muqtadir Ability Center iliyoko Majengo, na kutoka hapo tuliweza kushirikiana na yeye na tukaweza kusaidia walemavu wengi kwa kupitia kuwapatia vifaa vile kama tricycle, wheelchairs. Pia tunashirikiana katika programs nyingi ambayo yeye huwa anazifanya wakati wa Ramadhani, wakati wa kutoa chakula ya msaada, pia tunashirikiana na tunasaidiana sana katika ile hali. Mara tu, katika ile harakati ya Ramla aweza kunitafuta ni wakati mwingi sana, yeye huwa fikra yake ni kuweza kusaidia walemavu hasa katika changamoto ambao wako nazo. Wengine wanahitaji wheelchair, kuja ofisi yake watu wamejaa, wanatafuta msaada tofauti tofauti, wengine wamehitaji msaada wa chakula, wazazi wengi wanahitaji mazoezi ya watoto na hawajiwezi kulipia. Sasa mara nyingi urafiki yangu mingi sana mimi na Ramla ni kuweza kuangalia vile atakavyosaidia walemavu, na mafikira yake saa zote, yeye fikra yake yote ni kuangalia walemavu wa Mombasa nzima. Pia alianzisha program inaitwa Malkia Award ambaye pia imetia motisha wa mama ambaye wanaishi na walemavu, na tumefanya hiyo program sasa ya mwaka mitatu kwa sasa. Na Ramla ni mtu mmoja ambaye yuko very determined. Mtu mmoja akisema anafanya hii, yeye hata lala usiku na mchana mpaka ahakikishe hiyo program ifaulu. Na ni mtu ambaye ni mchapakazi, ana motisha, na motisha yake mara nyingi huwa ni ya kuweza kusaidia walemavu.
With Madam Ramla, she sits with you, get to listen to you, get your ideas, and also advance on it. It gives you a room to grow. In the field of volunteerism, she has taught me a lot. She has pushed me a lot towards volunteerism. A lot of volunteers, they usually cry on getting paid. But through Madam Ramla, she has taught me that there's no need of money comes after you. There's no need of you crying for getting money. Whenever you start volunteering, you think of cash. I've grown.
She has exposed me in different fields. She has pushed me in different meetings so that I can learn from other organizations. She has pushed me to learn from my own skills that I've been doing. He has groomed me on that.
Kwa majina ni Teresia Wambui, mimi ni mzazi wa mtoto anaishi na ulemavu wa cerebral palsy. Cerebral palsy, ana miaka 18 kwa kufikia sasa. I'm also a chair lady of an organization called Coast Cerebral Palsy Foundation 001, which caters for children with cerebral palsy in Coast Province. In the process of working with these children with cerebral palsy and also parents, I came across our MCA Ramla. She has been very helpful to us, very beneficial to our organization, and especially to mothers who have special needs, because mothers with special needs have many challenges, like their children need medication, their children need pampers, their children need even assistive devices. And during this, and especially during Corona period, she was able to assist many parents with food stuff. During religious times, she takes the initiative to give not only to parents, but also to persons living with disabilities, some food stuff, which takes them a long way in their daily challenges. When we formed Cerebral Palsy, she came on board to be with us. We've been celebrating for the last 3 years, and every year she has been with us as a guest of honor to give mothers some good support. Mothers have been encouraged so much because they have seen the level at which if they took good care of their children, they could even attain to become like her, where she's working now for the county and is able even to propagate for the disability policy, which is ongoing. So she has been very helpful to us. Ramla is a very jovial person and very easy to interact with. Anytime you need her services, you call her, she'll pick your call. She's not like other people when you call them, especially when she came even to this position. Some of them will not pick your calls. But with Ramla, it's not like so. She comes in handy when you need her. And she has been very supportive to me as a person. She has encouraged me to be able to do what I'm doing with the children, with the caregivers. She has been able even to appreciate me with an award, Malkia Awards. We call it Malkia Awards, which she gives to those people who have been beneficial to the society, who have been working with the society, especially with persons living with disability. And she has accorded me that award. She also, last year, accorded one of my parents who has been working with me. So she has been very supportive to the parents. You can say this one has made parents, and during our sessions, which we do create awareness and to remove stigma in the society. Many parents have come out, many support groups have been born out of her initiative. Yeah, and we acknowledge what she does and we appreciate what she does. And we would recommend if there is any support she should get anywhere. Yeah, she's ready to help persons with disabilities.
Mi ni dadake Ramla mdogo, yeye ni first born, mi ni last born. Ramla ni mtu wa hard working sana, mashallah. Amenisomesha mimi nilipokuwa skuli, high school, primary, amenifundisha college na sahii alhamdulillah tuendelea vizuri na sote tumsupport Ramla. Na Ramla katika family, sisi mandugu zote hapendi kuteta, na mtu akiteta yuaudhika yeye. Sasa she is friendly to everyone, ni mkubwa ni mdogo, He is very friendly, mashallah, hana dharau katika family zote, community, kila mahali mashallah. Katika family ya nyumbani, katika group za nyumbani tunafanya event na yeye yuko katika hizo event, yuwa support, wasaidia kitu kidogo, yuwapanga decoration, mashallah iko sawa kabisa.
Mwaka wa 2017 nikaingia tena kwenye siasa na nikafanywa coordinator wa chama cha ODM Disability League Mombasa nzima. Nikaamua kuwania kupata nomination ya MCA Mombasa County, na alhamdulillah nilikuwa nimefanya kazi CDF na Bwana Abdulswamad, na tukaendelea kufanya kazi kusaidia walemavu pamoja. Katika juhudi za siasa kuhakikisha walemavu wamesikika, nimeshukuru Mungu akajalia nikapata uheshimiwa wa Mombasa County. Ilikuwa si kazi ndogo, changamoto nyingi nimepitia kifedha, kudharauliwa, kukejeliwa, watu wakiona kuwa sitoweza. Na nilipoingia kuna maneno kama atatuwakilisha vipi Ramla, hata kuongea anaongea kwa taabu, ushaona. Lakini kama nilivyoambia, nilifunzwa kuignore maneno ambayo ya kuvunja moyo, as long as wajua wafanya jambo la sawa.
Ramla, she's always smiling, as you know. I think she always say that a smile is for free. And her personality, she's bold. She's always active, for sure. She's always on time in the house. I always see her in the house. Whenever I'm in the house, she's always there. So she's always dressed up properly. She always contributes in all the motion and everything. She puts her contribution, not only her, but for the people who she represents.
Mheshimiwa Ramla Said ni rafiki yangu, dadangu wa karibu. Nimemjua toka 2012 na ni mtu kusema kweli nilimjua katika harakati wake wa kutetea haki za walemavu. Na Mheshimiwa Ramla, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sote tulibarikiwa kuwa nominated hapa ndani ya Assembly ya Mombasa, na tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu sana because youth na people living with disability hizo ni special interest kwa nomination zetu, so tuliingia na special interest. Tumekuwa tunafanya kazi kwa ukaribu sana, na kama kuna issue upande wa vijana amekuwa akisimama na mimi, na mimi pia kama kuna issue pengine hawezi fika ama kuna kitu tunataka tusukume pamoja, tumekuwa tukifanya kazi naye vizuri sana. Ni mheshimiwa mwenye ana maono, kiongozi mwenye ana maono mazuri, na ni mtu kwake hiyo disability ni kitu haimrudishi chini yani. Yeye si mtu anataka chini ajiulize kwamba mimi ni mlemavu, ni mtu ata fight na ata fight mpaka dakika za mwisho, na anataka space yake iwe ndani. Ni mtu namwaminia sana, na ni mtu ningeomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu at least ni aendelee kufanya kazi yake kwa jamii, na ana maono mazuri sana. Ashikwe mkono, asaidiwe mahali anaweza saidia. Mimi kama civilizer nitahakikisha kwamba nimetembea naye, kwa sababu Mheshimiwa Ramla akiongea ni mtu anafanya vitu beyond the assembly. Hajakuwa tu limit kwamba mimi nimekuwa nominated ndo naweza fanya hivi na hivi. Ukiangalia historia yake ni mtu amefanya kazi from way back na bado hata ataendelea kufanya kazi. So I have a lot of trust in her, na mimi ninamwombea Mwenyezi Mungu tu amjalie na azidi kumpa nguvu aweze kutetea walemavu hapa Mombasa na Kenya nzima. Shukran.
We've done a lot of motions together with her. The first motions we did with her was motions about autism. As you all know that in Mombasa we have about 3,000 kids who have autism, and we've been fighting for the space of autism. And alhamdulillah, the motion passed for us. But what we wanted with me and Ramla was that we were looking for a space for these children. We wanted a building so that they can have their own space. And up to now, we are still fighting for it. The other motion we did with Ramla is mental health. As you are aware, mental health challenges in Mombasa are quite high. And with people living with disabilities, we found out that nobody is really taking care of it. So I had to bring her on board so that we can do this mental disease with the people who are living with disability. And with that, even the motion passed for us. The other motion we did with the Mheshimiwa Ramla was GBV. As you know, people living with disability even have those challenges with the GBV. And really, you have to go down into Mashinani to look for those people because nobody takes care of them. The efforts that she does for this her group as a PW leader is that Ramla really goes down into the Mashinani. She does a lot of work with them. She works hard with all the conditions that she has. But even us at the assembly, we try and encourage her, give her hope, and help her where she has the challenges. And for me personally, I think I have met a wonderful person.
Ramla alikuwa na kazi tatu kwenye bunge: representation, ambapo ndo alikuwa mwakilishi wa walemavu; oversight ni kuwa macho ya walemavu katika masuala ya fedha na mambo mengine, na pia ku making policies and bylaws. Ramla kwa uhakika upande wa kutengeza policy kuna mambo mengi amefanya, na kuna bill ambao alijaribu kupitisha kuwa assessment fee ya walemavu ipunguzwe. Pia aliomba kila ward administrator apewe ofisi ambao itakuwa na sign interpreter, ndo akija mlemavu wa masikio wa kutosikia atasaidika. Ramla pia ako na bill nyingine ambao ataka kupitisha ni kuwa county itoe pesa kila basi ya shule ya mlemavu iwe yaweza kukuwa funded kwa mafuta ya petroli kila mwezi.
Na pia nikapush mambo ya bursary, walemavu wapewe bursary za county na wakapata. Mambo ya infrastructure, nimezungumza na waziri na wameweza kutengeneza pavement za walemavu na kuweka parking za walemavu. Kuna bill muhimu ambayo ilikuwa tuipitishe, lakini kwa bahati mbaya mazuri sijapata support ambayo nataka. Wa lazima tupate sponsor wa kutoa pesa tuweze kuipitia bill na tuweze kuileta bungeni na kuipitisha. Kwa sasa sijapata mtu kunishika mkono kuweza kuipitisha hiyo bill ya walemavu. Ndio maana kama coordinator wa ODM Mombasa Disability League nawahimiza walemavu wasimame kwa wingi, wapiganie vyeo vya kisiasa, kwa sababu tukiwa wachache Sauti zetu hazisikiki na hatuwezi kubadilisha mambo mengi kwenye jamii yetu ya walemavu. Na alhamdulillah, nashukuru chama changu cha Al-Muqtadir, kila kukiwa na jambo naweza kwenda kwenye chama nikapata wadhamini wangu wakasaidia walemavu ambao waniamini. Nachukua fursa hii kuwashukuru watu wote waliosimama na mimi, walionipa support kufikia hapa nilipofikia. Na washukuru wazazi wangu kunifunza kuwa independent person. Nashukuru kwa sababu ya hii cheo nimeweza kumwangalia babangu mpaka nikamhatimisha. Mungu amweke pema penye wema, na mtamani pale alipo, kwa sababu yeye pia alikuwa advisor wangu mkubwa. Namshukuru Bwana Abu Joho, gavana wetu Joho, namshukuru MP Abdulswamad, namshukuru boss wangu Spika, na washukuru rafiki yangu wa dhati Shila Shalo, nashukuru jamii ya Al-Muqtadir, nashukuru timu ya Al-Muqtadir na familia yangu yote kwa kunipa mahaba, kwa kunipa support, kwa kunipa mawazo na kwa kutuendeleza, kwa kuniendeleza kufanya kazi na jamii ya walemavu na kuweza kubadilisha maisha yao. Nachukua fursa hii kuwashukuru wadhamini wangu. Nataka kuwashukuru Mombasa Maize Millers, nataka kuwashukuru Focus Company, nataka kuwashukuru Mewa Administration, nataka kuwashukuru American Embassy Space, nataka kuwashukuru Al-Imdad Foundation, nataka kuwashukuru Healthier Team, nataka kuwashukuru sana kazini yangu Sharifa kutoka London, nataka kuwashukuru walioko Dubai na kila alosimama na sisi Shariff Nassir Foundation, Machere Foundation. Na washukuru Madam Amina Abubakar kutoka ngambo ya Canada. Nataka kushukuru Safaricom, nataka kushukuru Gulf Bank, Cooperative Bank, nataka kuwashukuru Liwaza Lounge, Pizza Lounge na kila ambapo watu wamenipa ruhusa kufanya mikutano. Nashukuru vyama, siwezi kutaja zote, lakini vyama vyote vidogo vidogo ambao vimesimama na sisi wakati wa Ramadhani, wakati wa iftar, wakati wa korona, wote wote nawashukuru sana. Mungu awafungulie milango yenu na muweze kuzidi kusaidia jamii ya walemavu.
Nachukua fursa hii kuwashukuru Rehana Deco, Toastmasters, Caribbean Locations, Highway Lounge, Radio Rahma, waheshimiwa wenzangu, wale jamii ya walemavu, shule ya Mvita Primary School na media department yote.
kama KOK Media, Tawala TV na nyingine nyingi ambazo zatusaidia kuangalia jamii yetu ya walemavu na pia wasaidia kwenye kazi zetu za walemavu. Asante.